Sasa kama ulikuwa hujui, basi hapa nakujulisha, na kama ulikuwa unajua, basi hongera kwa kujua. Kwa wewe ambaye hujui, nisikilize kwa makini. Je, unajua nataka kuzungumzia nini? Najua hujui. Sasa tulia, kaa kwa kutulia nikujulishe. Hivi unajua eka na hekta hivi ni ukubwa, viwanja ni viwanja vyenye ukubwa tofauti tofauti? Unalijua hilo? Eka na hekta inamaanisha ukubwa tofauti tofauti katika vipimo. Kivipi? Nisikize kwa makini. Hapa ninayozungumzia ni eka, yani hapa namaanisha eka moja sawa na hekta moja. Nikianzia na eka, tunaposema eka moja, hii ni sawa na square mita, zile square mita za eneo 4046. Sasa sisi tumezoea kwa kawaida, tunajua eka huwa ni 70 kwa 70, yani mita 70 kwa 70, na wanaopima kwa miguu, zile hatua za miguu wanapima 70 kwa 70, huwa tunajua hivyo, lakini sio sahihi. Na pale ina maana pale tunapokuwa tunapima kuna mtu anakuwa ameibiwa pale, huwa sio sahihi. Hicho sio kipimo sahihi cha eka moja kwa kitaalamu, sawa? Kwa sababu kipima 70 kwa 70 utapata square mita 4900. Sasa najua utaniuliza nimepataje jibu. Tunaposema square mita unazidisha tu urefu mara upana kwenye vile viwanja vya pembe nne au vya square. Sawa. Kwa maana hapo ukichukua 70 mara 70 ndio unapata hiyo 4900. Kwa hiyo hapo unakuwa hilo eneo ni kubwa zaidi ya eka moja, kwa sababu eka moja ni sawa na square mita 4046. Kwa hiyo kipimo sahihi ni kipi cha eka moja? Kipimo sahihi cha eka moja ni mita au miguu 63 kwa 63. Hicho ndio kipimo sahihi. 63 kwa 63. Hicho ndio kipimo sahihi na sio vinginevyo. Hapo nadhani nimeeleweka. Hivyo ni vipimo vya kitaalamu. Ila huku huku mitaani huku zaidi zaidi ninazozungumzia kwa hapa kwetu Tanzania, tunapouziana haya sijui mashamba, viwanja nini, tumezoea unapima tu hatua 70 upande, hatua 70 upande, eka moja. Lakini kwa kitaalamu haipo hivyo. Kwa nchi za wenzetu sijui wao wanatumia vipimo gani. Nazungumzia hapa kwetu Tanzania. Sasa hapa nije tena nizungumzie hekta. Ile nilikuwa nimezungumzia eka moja. Sasa hii nazungumzia hekta moja. Hekta moja hii, hekta moja sawa, ni sawa sawa na square mita 10,000. Nadhani hapa nakuwa naeleweka hapa. Ni sawa sawa na square mita 10,000. Square mita 10,000. Kwa hiyo ukiangalia tu mahesabu ya haraka haraka, hata kabla sijalifafanua kiundani, unakuta kabisa hekta moja ni kubwa zaidi kuliko eka moja, kwa sababu hekta moja sawa sawa na ile upana wake ule, yaani marefu na mapana. Huku eka moja nimesema napima 63 kwa 63, japokuwa wengi tumezoea kupima 70 kwa 70, lakini hekta moja ni 100 kwa 100. Utapima upande huu miguu 100, au tunayetumia tepo utapima tepo 100 na upande huu mita 100, ndio tunaipata hiyo square mita 10,000 ambayo ni sawa na hekta moja. Hekta, elewa neno, kuna eka na hekta. Hapa nipo kwenye hekta. Sasa basi hiyo hekta moja ni sawa na eka 2 na mita 471. Eka 2 na mita 471 ambayo ni sawa na eka moja. Au tunaweza kusema hekta moja sawa sawa na mita 2.471 eka. Hekta moja sawa sawa na eka 2.471 eka. Kwa hiyo basi eka ni ndogo kwa ukubwa, ni ndogo sana kwa ukubwa ukilinganisha na hekta.
Alafu kitu kingine kinachotakiwa uelewe kuwa sio viwanja vyote vinakuwa mfumo wa pande nne, kama nilivyokuwa nikielezea hapo kwamba kwenye hekta unapima upande huu 100 na upande mwingine 100, alafu unaizidisha kwenye eka hivyo hivyo 63 kwa 63, alafu unaizidisha. Ieleweke hivyo, sio hiyo hivyo vipimo hivyo vinapatikana tu kwenye viwanja vya pande, yani hekta au eka, sio tu kwenye viwanja vya pembe nne, yani vya mstatili au mraba, sio hivyo. Kuna viwanja vina mifumo kama tunaita nini, kama ile polygon. Polygon ile eneo ambalo yani inakuwa vipimo vyake ni kama havieleweki, yani havina square, yani unaweza ukakuta kiwanja kingine kina kona tano, kuna kingine changia kina kona tatu, kina kona saba, kipo chenye kona nane, lakini hivyo vyote vinaweza kupimwa. Kwa hiyo unakuta kama mfano labda nikisema ina kona nane, ina pande zile nane au pande tatu au na vinginevyo, kinaweza kupimwa tu siku ya mita zake. Pia vile vile usisahau kwamba hata ule duara lina square mita ambapo hazipatikani kwa kuchukua kama tulivyozoea urefu mara upana. Nadhani hapa tulipokuwa mashuleni tulikuwa tunakumbuka sana tafuta eneo la duara, sijui eneo la mche duara, sijui tafuta square mita za duara. Vile sasa tulivyotoa tunavitafuta kule mashuleni, basi hata zile kanuni zinaendelea kwenye maisha yetu ya kila siku kwa sasa kwenye fani yetu. Kwa hiyo kitu kama hicho kipo, eneo lolote linaweza kupimwa zikapatikana square mita zake. Haijalishi kiwanja kitakuwa kina pembe ngapi, ni lazima kiweze kuchukuliwa hivyo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.